Bunge power. Power. Mimi ndio najulikana kama Toddler aka Kofia Nyeupe, na mimi pia ndio kiongozi walio wengi katika bunge hili. Mimi ndio naongoza wale ambao wanasema enough for extrajudicial killing, enough for stupidness of cybercrime, enough for mambo ya wizi ya pesa ya umma. Nataka nianze na mambo ya chama inaitwa ODM. This is just a party, a village party. And in fact, ni furaha yangu hii chama ikikwisha, kwa sababu sijawahi ona manufaa ya hii chama. Kwa sababu nisema hivyo, hii chama ni ya matapeli, ya kutetea watu wakora, watu wanaiba mali ya umma. Na I'm not fearing to say that because few days ago wale watu wa ODM waliletea mwizi ya Nairobi, wakasema rudi kuwa gavana tena. Tena hapa nyuma tukaona tena mwizi ambaye Wakenya walikuwa wanasema huyu mtu enough is enough kwa kupora mali ya umma, ndiye akaletewa pia akaendelea kuwa rais wa Kenya. Nataka niseme hivi, sisi kama watu walikuwa na chama cha UDA, ambao chama ilikuwa inamaanisha Yuda, lakini hatukuelewa, tukaiunga mkono. Walikuja na sera za ukora za kudanganya watu ya hustle kwenda juu. Kumbe hustle ilikuwa inamaanisha kuiba pesa ya wananchi na kupora na kuendelea na kunyanyasa watu. Now tulichagua watu tukafikiria watakuwa watu ambao watasikiza Wakenya na wasikisema mambo ya Wakenya wanataka. Now tunadili na watu ambao saa hii walimu wa lecturer wa university wako kwa mgomo. Tunadili na watu ambao sasa madaktari wanaendelea kwenda kwa mgomo. Sasa nataka niseme hivi, nikisema naongoza walio wengi nasema namaanisha kwa sababu ni serikali ambayo imeshindwa. Saa hii is a government that has graduated from dictatorship. Now, these people, they want now to use their power to intimidate us, and now they want to graduate us and take us the role of the Idi Amin, which we are not going to allow in our country. We fought for democracy and we will not allow one person to put this country like an animal farm. This is not an animal farm of somebody. This country, Kenya. Na kama mtu anafikiria ati amepewa uongozi anatumia kunyanyasa wa Kenya, atafute nchi nyingine, lakini sio Kenya. Hii ni Kenya ambayo damu ilimwagika ndio bendera ya Kenya ikapatikana, ndio tukapata uhuru. Nataka niseme hivi nikimalizia, mambo ya cybercrime, sikubaliani nayo watu kuposti vitu mbaya kwa cyber, kwa kuchagulia watu jina. Nataka watu watumie mtandao kwa njia ambayo ni ya heshima. Tunataka watu wafanye mambo ambayo yanafaa, na pia hatutaki itumiwe kama kigezo wa serikali kuendeleza kukandamiza raia na kuwafungia haki zao ndio endelee kufanya mambo maovu. Kwa sababu juzi nimeona mtu anaitwa Oscar Sudi amesema eti sasa anasherehekea Rigathi kutoka Rigathi Gachagua kwa kukaa na mwendawazimu. So yeye anamaanisha cybercrime ni haramu kwa raia, lakini ikifika kwa serikali inakuwa sawa. Tunataka tukemea hiyo, na niseme ya kwamba nikimalizia, sisi tunataka kusema hivi, kabla Ruto hajatuambia anataka kuwa two term, atueleze pesa ya capitation ya shule imekuwa ikifundiwa namna gani. Atuambie kwa nini wanafunzi wa vyuo, walimu wa vyuo vikuu wanagoma kila wakati, kiasi ya kwamba hata sasa wanafunzi ni kama wengine hawata graduate kwa sababu ya kukosa kupeana pesa na kulipa wa lecturers. Tunataka nchi ambayo watu wanapiga politics za kuhakikisha watu wanaenda mbele, si siasa za kukuja na ukora na utapeli ya kunyanyasa na kuibia raia. Tunataka wale ambao watu wanasimama na msimamo ya ukweli na kusema ya kwamba Wakenya wanaongea haya, tufanye mambo ya Wakenya, sio yetu. Hatutaki wale ambao ni watu wa class 2 dropouts wanaambia president anafaa kufanya. Tunataka wale watu ambao wamesoma. Na nataka kumwekaji Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Can you send away those people who are school dropouts because they are not helping you anything? They can tell you, wajira wanaweza kuambia maana ni kuhakikisha kwamba unakamata watu. Wewe tu kuchagua ukuwe mafia, tulikuchagua ukuwe rais, lakini sio mafia. Tulikuchagua utetee haki za Wakenya ambao uliwaambia unapigania haki yao. Na ndio namaliza nikisema hivi. Mimi namaliza nikisema hivi. Uongozi wa Kenya lazima tuchague viongozi ambao watakuwa na heshima. Hashtag Kenya One, hashtag One Kenya, hashtag Ruto must go.
Thank you very much.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nataka kuwarudisha back to multipartyism. Wakati tulitafuta multiparty, tulitafuta multiparty because of the same thing.
Kweli.
Wakati tulitafuta multipartyism na tukapigania multipartyism, tulipigania multipartyism kwa sababu tulikuwa tumekasirika sana kwa sababu freedom of speech ilikuwa imekatwa na Moi.
Kweli.
Si ni kweli?
Kweli.
Tukakuja na constitution ya 2010 ambayo ilikuwa na hiyo shida tu ya freedom of speech na ikakuwa promulgated 2010 by President Kibaki, ndio tukuwe na uhuru wa speech.
Yes.
Sasa kucurtail freedom of speech Ni kitu ambaye sisi wa Kenya hatutakubali.
Kweli.
Whether tutafainiwa, whether tutawekwa jela, whether tutafanywa nini, hatutakubali kuwa tunakatiliwa our freedom of speech. Na ninasimama hapa. Nikuje kwa mambo ya Raila Odinga, ODM, mambo ya ODM. ODM, kama kuna watu wanafikiria ODM itaisha, they are dreaming. Sababu mimi najua ODM itaisha. ODM itaisha Nyanza, na itaisha Western, na itaisha Mombasa. Reasons being, mwanzo au mwanzilishi wa ODM alikuwa ametoka Nyanza na ni Raila Amolo Odinga. Ukiangalia relationship ya watu wa Nyanza na watu wa Western, those people wanaitangwa si cousins, niliambiwa ni masemeji, particularly Vihiga, Kakamega na Busia. Hao watu huwezi kuwatoa kwa ODM hata ukifanya nini. Tukienda Mombasani, tulienda tukaangalia, tukaona Mombasani nao kuna familia tatu ambazo zina ODM, ya Nassir, ya Kajembe na Joho. Hizo familia tatu huwezi zitoa hapo. Kwa hivyo ODM is here to stay kwa sababu imewekwa na watu ambao ni strong na ni watu ambao hawawezi toka ODM.
Kama dawa inaingia. Umesikia?
ODM mahali itakuwa ovyo ni kama kwetu Tharaka Nithi, huko utaona ODM. Na utaona ODM wapi?
Nyeri.
Nyeri na Embu.
Yeah. Wakina kama
Hakuna, yeah.
Itaisha.
Lakini ODM hata Kisii hata Maraga akisimama utaikuta huko.
Utaikuta ukweli mzee.
Utaikuta huko. Hata hapa Nairobi ODM itaisha.
Itaisha, hiyo ni kweli.
Na nafikiri nimemaliza.
Good mzee.
Mzee, before malizie, Oburu Odinga ni mzee, ni mzee kuliko Raila Odinga. Lakini ile chama amepatiwa ataweza kuipeleka mbele aje, na yeye bado ni mzee.
Yeah.
Akienda tena afuate brother yake, sababu yeye ni mzee bado. Na nani atachukua chama tena? Mbona wasipatie Sifuna juu yeye ni kidogo, kijana aende nao juu?
Age ya Raila na age ya mzee parity yake ili wameachana ni miaka 2. Meaning what? Huyu ni brother yake mkubwa. That is. Hii chama haiwezi patiwa mtoto
Kweli.
kwa sababu mtoto hatawezana nayo.
Ukweli mzee.
You cannot tell me mtu kama Babu Owino au kama Sifuna ati apatiwe chama ya ODM ati aifanye national. He cannot and you not hata akipatiwa.
Yes, true.
Mimi naona mtu wa maana kupewa hiyo, hata kama hawezi kuongea, hata kama si politician, ni Oburu. Kwa sababu
Wazee.
hii chama haiwezi pewa Winnie.
Yes.
Hata kama anaongea kama kompyuta au anaongea aje, hata sikizwa na wazee.
Yes.
Si ni kweli?
Mzee, ni kweli.
Hata sikizwa na wazee.
Yes.
Hiyo ni ukweli mtupu, hawezi sikizwa na wazee. Kwa hivyo huyo ambaye amepewa interim, huyo ndio anapaswa kucontinue nayo.
Thank you.
Hata hutaki wazee.
Sasa umeona swali yangu ni mzuri, lakini bado tunaona vijana bado wanafinyiliwa.
I think nimeanza swali lako.
Sababu kama chama kama hiyo ni chama ya national na kuna vijana wanatoka wandogo hapa kama Sifuna, kina Babu Owino. Sasa watakuwa wakubwa aje kama wafunzi kutumia chama kama hizo? Ile chama imepatiwa Oburu Odinga sio kama ya familia. Sababu kuna mzee mwingine akuwa lazima apatiwe, ni mzee wa familia apewe.
Hiyo swali yako ni mzuri sana. Lakini nataka kukuambia hivi. Raila Odinga alikuwa mzee. Hawa party leaders, deputy party leaders wote wale walipea. Si alipea vijana?
Ukweli.
Hakuna mzee alipewa.
Hakuna mzee alipewa.
Simba Arati ni kijana.
Yes. Wanga.
John ni kijana.
Wanga.
Wanga ni kijana. Si wote walipewa?
Yes. Walipewa.
So what is the problem? Unaona mimi sioni shida yote.
Hiyo ni kweli mzee, hata mimi sioni shida yoyote.
Nikuulize swali. Unaona kama Simba Arati ako na miaka ngapi?
Simba Arati huyo analingia 50 hapo.
50. 50.
Yeah.
50 si mzee.
Ah, 50 si mzee.
50 si mzee.
Mimi ndio mzee, mimi niko na 60 and above.
50 si mzee. Thank you, thank you. 50 si mzee. 50 ni kijana.